Concept ya sadaka tunaizungumzia ambayo inatakiwa kutufikisha katika ucha Mungu, Aisha aliifahamu vizuri sana. Aisha radhiallahu anha alikuwa anajua kwamba anapotoa sadaka hampi yule mwenye kuhitaji, hampi yule maskini, hampi yule mjane, hampi yule, ile sadaka anayetoa anampa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani alikuwa hamuoni huyu mtu wa katikati, anayemuona ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana riwaya za hadithi zinasema alikuwa kabla hajatoa sadaka zile coin zile, anaingia ndani, anaipaka misk ile coin inukie vizuri, halafu anakwenda kumpa kama ni maskini au kama ni yatima au kama ni mjane. Wakamuuliza, ya Aisha, kwa nini unafanya hivyo? Akasema, mkono wa Mwenyezi Mungu ndio unapokea ile sadaka kabla ya mkono wa maskini, na mimi napenda sadaka yangu iende ikiwa inanukia vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio concept. Wewe usimwangalie huyu unayemsaidia, angalia aliyekuamrisha kusaidia, angalia ni nani anaipokea sadaka kabla ya huyu, anaipokea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukielewa hivyo, sadaka yako itakuwa katika viwango vinavyohitajika. Utaitoa kwa sababu unamuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye anaipokea sadaka ile. Ndugu zangu Waislamu, faida nne za sadaka za haraka haraka. Katika kutoa sadaka kuna kukingwa na majanga. Anayetoa sadaka Allah subhanahu wa ta'ala anamkinga na majanga. Na ushahidi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema as-sadaqa tasuddu 70 baban min su. Mtu anayetoa sadaka inamkinga na mabalaa milango 70 ya mabalaa. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitoa sadaka milango 70 ilikuwa ikuingizie mabalaa, Allah subhanahu wa ta'ala anakukinga na milango hiyo 70. Hii ni faida ya sadaka. Lakini vile vile katika hadithi ya Umama radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sanai'ul ma'ruf taqi masari' su, kutenda wema kwa watu kwa kutoa sadaka inamkinga mtu na mwisho mbaya, inamkinga mtu na mwisho mbaya. Wa sadaqati sitr au sir tutfi'u ghadabi rabb, na sadaka ya mtu anayetoa kwa siri bila mtu yote kuelewa zaidi ya yeye na mtoaji, na sengine hata mpokeaji haelewi, inahafifisha hasira za Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe. Hii ni faida ya mwanzo ya utoaji wa sadaka. Faida ya pili ni kufunguliwa milango ya riziki. Nyinyi wengi ni wafanyabiashara kama nilivyoambiwa. Ukitaka biashara zako zifanikiwe, ziende vizuri, mambo mengine yote, masuala sijui ya planning, sijui ya nini, marketing, yaliyotajwa hapa, mambo ya KPIs sijui na vitu vingine hivi ni asbabu. Lakini ukweli kabisa, ukitaka biashara yako ifanikiwe, ufunguliwe katika riziki yako, uwe na fungu la sadaka katika biashara unayoifanya. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema thalathatun uqsimu alaihinna, mambo matatu na yaapia mambo hayo matatu. Yani Mtume anasema naapia mambo hayo matatu. Wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, na nawaelezea maelezo haya, naombeni muyahifadhi. Sio mimi nasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba na anatuambia sisi, nawaelezea maelezo haya, naomba muyahifadhi. Ma naqasa malun abdi min sadaqa, hata siku moja mali ya mja haitapungua kwa kutoa sadaka, hata siku moja. Subhanallah. Ndugu zangu, nyinyi kama wafanyabiashara utaona kweli kama mtu ulikuwa na milioni 1 ukatoa 100,000, utabakia na 900,000, imepungua kwa mtazamo wa kibiashara. Lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa mali min sadaqa, mali ya mja haipungui kwa kutoa sadaka hata siku moja. Maulama wameelezea kwamba mathalan, Mwenyezi Mungu apishilie mbali, nyinyi mmekuja hapa alhamdulillah katika shughuli za hapa, na umeona ukitoa 100,000 hapa leo katika milioni 1 yako itapungua 900,000 katika mtaji wako. Sasa mimi sitoi bwana, wako wengine watatoa, mali itapungua. Lakini umetoka na gari yako, unaingia tu barabarani pale, ajali. Umepeleka gari yako garage, unatakiwa milioni 2.5 matengenezo tu. Wewe umebakhilia 100,000, umekwenda kutoa milioni 2.5. Lakini lao ungetoa 100,000 ile kwa ikhlas kabisa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika milango 70 ya shari ambayo imefungwa, hii ya ajali ilikuwa ishafungwa. Kwa hiyo sadaka haipunguzi mali, bali inaongeza mali, inaongeza na baraka katika maisha. Kwa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni ndefu, Muda uturuhusu kuzungumza katika haya mambo matatu ambayo ameyazungumza.